Mlowo mpo! Mlowo mpo! Mlowo mpo! People! People! Asante sana Mlowo, asanteni sana. Sikuwa na ratiba Mlowo, nikakuta nyomi Mlowo, tukasema upiti upiti, ikabidi tukinukishe pale pale barabarani, si mnakumbuka? Ninawaaminia watu wangu, na leo mmetisha. Sasa kwa sababu sitaki ugomvi na watu wangu wa Tunduma, manake na wao walikinukisha jana, nafikiri hii mechi ni draw. Sawa sawa, ni draw. Yaani nyie watu wa Mlowo nyie hamwezekani. Hongereni sana.
Hatujabebwa na fuso. Fuso hazijaja, zilikuja saba kwa yule babu.
Nafikiri umekosea hesabu. Anasema eti kwenye mkutano wa yule babu zilikuja fuso saba. Mimi najua zilikuwa nyingi zaidi, na walileta na matela na mikokoteni na yaani kila kitu, alafu hata robo ya nyomi ya leo hawakufikisha. Sasa ndugu zangu wa Mlowo, tuzungumze ya uchaguzi wa nchi hii, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kama tutauruhusu, ni mwaka wa uchaguzi kama tutauruhusu. Sasa kwa sababu hiyo inabidi tuzungumze mambo ya uchaguzi. Sawa sawa. Sisi wa Chadema hatujawahi kuogopa uchaguzi. Hatujawahi kuogopa uchaguzi kwa sababu sisi wa Chadema tumeungwa mkono na wananchi wa Tanzania. Sisi wa Chadema tumeshinda Mbozi hii, au nasema uongo? Tumeshinda Mlowo hii, au nasema uongo? Sisi wa Chadema tumeshinda Tunduma, tumeshinda Momba. Sisi wa Chadema hatujawahi kuogopa uchaguzi kwa sababu tumeshinda Mbeya, tumeshinda maeneo mengi. Sisi Chadema ni chama ambacho kimeshinda uchaguzi kuliko chama kingine chochote cha siasa isipokuwa wale wanaoshinda kwa mitutu ya bunduki. Sisi hutulinganishi na chama kingine chochote chochote, sio CCM na sio hao wengine ambao vyama vyao viko kwenye makaratasi ya Mutungi, ya Jaji Mutungi tu. Sisi ni chama ambacho kina wananchi. Yeyote anayekuja Mlowo na kuona umati huu atajua sisi ni chama. Hatuogopi uchaguzi, hatujawahi kuogopa uchaguzi. Tumeshinda majiji yote makuu ya nchi hii. Tumeshinda Dar es Salaam, tumeshinda Arusha, tumeshinda Mbeya, tumeshinda Mwanza, tumeshinda Tanga. Hatujawahi kuogopa uchaguzi. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya no reform no election, sio kwa sababu tunaogopa uchaguzi. Wanaosema tunaogopa uchaguzi ni wapuuzi wasiojua historia ya chama hiki, kwa sababu sisi tumeshinda uchaguzi kila mahali. Nataka hilo la kwanza lieleweke. La pili, ndugu zangu, kwa nini leo tunakuja Songwe, tumekwenda Rukwa, Tutakwenda nchi nzima kuambia wananchi wetu ambao wametuamini miaka yote hii, kwenda kuwaambia kwamba kama hakuna mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi, tukinukishe uchaguzi usifanyike. Kwa nini tunazungumza lugha hii ngumu namna hii? Hii lugha ni rahisi kiasi gani? Ni lugha rahisi kiasi gani? Nani katika nchi hii amewahi kusema tuzuie uchaguzi kama hakuna mabadiliko? Nani amewahi kusema hii? Kwa nini sisi tunaisema hii lugha ngumu hivi? Ni kwa sababu, ndugu zangu, inafika mahali watu wanachoka, wanasema sasa basi. Inafika mahali watu wanachoka, wanasema enough is enough. Inafika wakati watu wanachoka kuonewa, watu wanachoka upuuzi, watu wanachoka kukandamizwa, wanasema hatutakubali tena. Wakati huo umefika. Wakati huo umefika. Umefika wakati wa kusema hatutaki tena upuuzi wa CCM na serikali yake kwenye uchaguzi. Umefika wakati wa kusema hatutaki tena kuonewa kwenye uchaguzi. Imefika wakati wa kusema hatutaki tena watu wetu wafe ili CCM wachaguliwe, ili CCM watangazwe washindi. Umefika wakati, huu ni wakati wa kusema enough is enough. Enough is enough. Miaka 10 iliyopita, miaka 10 iliyopita, tunataka tuache nchi iliyo bora zaidi kwa ajili ya watoto wetu. Kwa lazima tupiganie mabadiliko. Sasa kitu muhimu cha pili, hivi ni mabadiliko gani ambayo tunayadai? Kwa sababu lazima tuelewe ni kitu gani tunakipigania. Huwezi ukaenda kupigania kitu usichokielewa, haunakosea. Lazima tuelewe kwa nini tunapambana. Tunapambania kitu gani? Mabadiliko gani tunayataka? Kwani mfumo wetu wa uchaguzi una shida gani? Kwa sababu kama hauna shida, kwa nini tunataka ubadilike? Sawa sawa. Sasa nataka nieleze hili. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho nataka uelewe, mtu wangu wa Mlowo, ni kwamba haya mabadiliko tunayoyataka ambayo nitayazungumza sasa hivi sio mapya, sio mambo mapya, ni mambo ambayo yameanza kudaiwa bado Chadema haijaanzishwa, yameanza kudaiwa bado hakuna vyama vya upinzani. Sasa wenye umri kama wa kwangu, wenye umri kama wa kwangu, mtakumbuka kwamba mwaka 1990 tulikuwa chama kimoja. Mwaka 90 ndio nimemaliza JKT Itaka hapa mimi. Kwa hiyo msifikirie sifahamu mambo ya unyihani. Itaka kuna kitimoto kule na Chimpumu. Hey! Sasa mwaka 90 Rais Mwinyi alikuwa rais, marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mwinyi akateua tume ya kushauri twende vyama vingi au tubaki chama kimoja. Akamteua aliyekuwa jaji mkuu wa Tanzania marehemu Jaji Francis Lucas Nyalali kuiongoza hiyo tume. Hiyo tume ikatembea nchi nzima kwa miezi 18, mwaka na nusu. Mwaka 1991 tume ya Nyalali ikatoa taarifa yake rasmi. Taarifa ya tume ya Nyalali ilikuwa na mapendekezo muhimu matatu ambayo nataka niyazungumze hapa leo yanayohusu ajenda yetu ya leo. Pendekezo la kwanza, tume ya Nyalali ikapendekeza tuingie mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tulikuwa chama kimoja, CCM ndio ilikuwa kila kitu, na CCM wakakubali hilo haraka haraka. Pendekezo la pili, tume ya Nyalali ikapendekeza tutunge katiba mpya. Kwa mnapozungumza katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, msije mkasahau kwamba lugha ya katiba mpya ilianzishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Francis Lucas Nyalali na tume yake iliyoteuliwa na Rais Mwinyi. Hilo pendekezo la katiba mpya CCM wakalikataa mwaka 91, wamelikataa mpaka leo. Tume ya Nyalali ikapendekeza jambo la tatu. La tatu ikasema tunahitaji mfumo mpya na huru wa uchaguzi na utengenezwe kabla ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 95. Na hilo CCM wamelikataa, walilikataa mwaka 91, wamelikataa mpaka leo. Ndio maana leo tunazungumza bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Tume huru, tunapozungumza mfumo huru wa uchaguzi, tusije tukasahau kwamba hayo maneno yalianza na Jaji Mkuu wa Tanzania Francis Nyalali aliyepewa hilo jukumu na Rais Mwinyi. Hii habari haikuanzishwa na Chadema wala na CUF wala na chama kingi. Vyama vyote hivi vilivyopo leo havikuwepo wakati ule, ilikuwepo CCM peke yake. Sasa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, mfumo huru wa uchaguzi. Kwa nini? Tume ya Nyalali ilisema kwa nini tunahitaji katiba mpya na kwa nini tunahitaji mfumo mpya wa uchaguzi. Ilisema hivi, katiba ya sasa iliyotungwa mwaka 77 kimsingi ni katiba ya CCM, haifai kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, haifai. Kuhusu uchaguzi, tume ya Nyalali ikasema mfumo wetu wa uchaguzi uliowekwa kwenye katiba na kwenye sheria za uchaguzi na tume yote ya uchaguzi ni tume ya CCM, kwa sababu ilitengenezwa kwa ajili ya chama kimoja. Niligombea ubunge, tukaenda kupambana. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 95, mnafahamu matokeo yake, walijitangaza washindi. Sawa. Baada ya uchaguzi ule, watazamaji wa kimataifa na wa kitaifa waliotazama uchaguzi ule Wakaandika taarifa za mambo waliyoyaona. Kwenye taarifa zao, wa kutoka Jumuiya ya Ulaya, wa kutoka Jumuiya ya Madola, wa kutoka Umoja wa Afrika, wa kutoka SADC, wa kutoka Marekani, wameandika maripoti yanasema mfumo wa uchaguzi wa Tanzania unasababisha chaguzi zisiwe huru wala za haki, kwa sababu ni mfumo unaopendelea chama kilichoko madarakani. Wakapendekeza mfumo huu ubadilishwe. Hiyo ni mara baada ya uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi. CCM wamekataa wakati ule, wamekataa mpaka leo. Na watazamaji wa kimataifa wamezungumza hivyo kwa katika kila uchaguzi mkuu uliofanyika nchi hii. Wamependekeza mapendekezo haya, wamerudia rudia mapendekezo ya Nyalali na ya uchaguzi wa mwaka 95, na CCM wamekataa kila wakati. Sasa shida iko wapi? Haya ambayo wameyapendekeza na yamekataliwa ni yepi? Ndio hayo ambayo tunayadai. Cha kwanza kabisa, tume ya uchaguzi na watu wake wote wanahitaji kubadilishwa, kwa sababu wote ni ma-CCM, wote. Mwenyekiti wa tume Jaji Mwambegele ni mwana CCM, ameteuliwa na rais wa CCM, mwenyekiti wa CCM. Makamu wake jaji nani sijui ni mwana CCM, ameteuliwa na mwenyekiti wa CCM. Makamishna wote wa tume wameteuliwa na rais na mwenyekiti wa CCM. Mkurugenzi wa uchaguzi na mtendaji mkuu wa tume ya uchaguzi ameteuliwa na rais na mwenyekiti wa CCM. Wakurugenzi wanaosimamia uchaguzi hapa Mbozi ni wana CCM, ni ma CCM matupu, wameteuliwa na rais na mwenyekiti wa CCM. Wa chini yao wanaosimamia uchaguzi wa madiwani, watendaji wa kata, waratibu wa elimu, si vitu gani, wote ma CCM, kwa sababu wamewekwa na ma CCM wenzao. Wanaosimamia chaguzi za vijiji na mitaa kama waliofanya mwaka jana, watendaji wa vijiji, ma CCM watupu. Wenye wanaosimamia vituo vya kupigia kura, waalimu, manesi, watu gani, ma CCM watupu. Wanaolinda vituo, mapolisi hawa kwenye uchaguzi watembea na vibegi migongoni vimejaa kura feki, kwa sababu ni ma CCM watupu. Mnanielewa? Sasa huo mfumo wa CCM huo tunataka ubadilishwe. Hatutaki tena, hatutaki tena chaguzi zetu kusimamiwa na ma CCM hao. Tunataka chaguzi zetu zisimamiwe na watu huru, watu ambao hawawezi wakatishwa na rais wala na waziri mkuu wala na mkuu wa mkoa wala na DC. Na watu ambao hawawezi wakatishwa namna hiyo ni watu ambao rais hawezi kuwaondoa madarakani. Kama rais anakupa kazi kikatiba na kisheria, anaweza kukuondoa kazi. Tunataka watu wasimamie uchaguzi ambao hawapewi kazi hiyo na rais, na kwa hiyo hawezi akawaondoa, na kwa hiyo hawezi akawatisha. Tunataka watu huru, tume huru, kutoka juu mpaka chini, kuanzia mwenyekiti wa tume mpaka msimamizi wa kituo cha kupigia na kuhesabia kura kijijini, mahali popote. Hilo la kwanza. Lisipopatikana hilo, hakuna uchaguzi. Hatutaki tena Kusimamiwa uchaguzi wetu na watu hawa. Tunaelewana jamani? Jambo la pili tunalotaka libadilishwe ni habari ya daftari la kudumu la wapiga kura. Nyie mnafahamu na wala hamsimuliwi, kwenye uandikishaji wa wapiga kura nchi hii wanaandikisha marehemu, wanaandikisha watoto wadogo wa shule ya msingi, wa chekechea, wanaandika majina ya watu wasiokuwepo kwa mamilioni. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita tunaweza kuthibitisha kwa taarifa za tume ya uchaguzi yenyewe kwamba kwenye uchaguzi mkuu ule waliingiza kura milioni 2 za wabunge kwa ajili ya ubunge wa CCM. Hiyo tunaweza kuthibitisha. Za rais hawajazionyesha mpaka leo. Kwa hiyo ukiuliza yeyote katika hao watu waliojifanya wajanja hao, ukimuuliza tuambie jimbo la Mbozi Magufuli na Samia walipata kura ngapi, hawawezi wakakuambia kwa sababu hawajawahi kuzitangaza, hazitangaziki. Mnanielewa? Ukitaka kujua matokeo ya wabunge yapo nchi nzima, kila jimbo. Ya madiwani yapo nchi nzima, kila kata. Ya rais hayapo, hayapo kwenye majimbo wala kwenye wilaya wala kwenye mikoa, hayatangaziki kwa sababu ni kura feki, ni mamilioni ya kura feki. Tunataka daftari la wapiga kura liandikishwe upya ili kuhakikisha haya mamilioni ya wapiga kura hewa yanaondolewa. Tunaelewana? Tukifanya hivyo, hawa mapolisi na waalimu wanaosimamia vituo hawataenda tena na vibegi migongoni vyenye kura feki. Tunaelewana? Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, na nyie mnafahamu vizuri sana, mwaka jana wagombea wetu wa wenyeviti wa vijiji na mitaa wameenguliwa kila mahali nchi nzima. 2019 walienguliwa kila mahali nchi nzima. 2020 kwenye uchaguzi mkuu wagombea wetu wa ubunge na udiwani walienguliwa kila mahali. Ni kwa sababu sheria zetu za uchaguzi zinaruhusu haya ma CCM kuengua wagombea, na wagombea wanaoenguliwa ni wapinzani tu. Tunataka mabadiliko, sheria iseme ni marufuku kufanyika uchaguzi kama kuna mgombea mmoja tu. Kama kuna mgombea mmoja, uchaguzi usifanyike. Uchaguzi manake ni zaidi ya watu wa mmoja. Sawa sawa. Tukisema hivyo itazuia watu kuenguliwa. Sheria iseme kwamba mgombea kama amekosea maelezo, amekosea maelezo, apewe nafasi arekebishe. Ukikosea jina, kukosea jina hairekebishiki. Ukikosea muhuri ni kosa lisilorekebishika. Niye vipi? Wanataka kupiga mabomu kwa sababu gani? Hebu ondoka. Naomba niendelee. Naomba utulivu tafadhali. Naomba utulivu tafadhali. Naomba utulivu. Kwa tunataka mfumo wa uchaguzi usioengua wagombea. Sawa sawa jamani? Hakuna wagombea kuenguliwa tena. Hilo ni jambo la ngapi? La tatu. La nne, hatutaki tena wagombea wetu kufanyiwa fujo wakati wa kampeni.
Mie kwenye kampeni za 2020 nimepigwa mabomu na mapolisi hawa mara tatu. Nimezuiliwa kufanya kampeni siku 10. Nimefanyiwa kila aina ya rafu. Wagombea wa upinzani tumefanyiwa kila aina ya rafu. Hatutaki tena tufanyiwe rafu kwenye chaguzi, kwenye wakati wa kampeni. Tufanye kampeni kwa amani. Hilo ni la ngapi? La nne. La tano, mawakala. Sasa hivi kuapisha mawakala vita, kuingiza mawakala kwenye vituo vita, mawakala kubaki kwenye vituo vita, mawakala kupata nakala za matokeo vita. Wanataka tusiwe na mawakala ili waingize kura za feki. Hatutaki tena. Sheria zetu ziseme wazi, chama lazima kiwe na mawakala, lazima, ili tuwe na mawakala. Hilo ni la ngapi? La tano. Na la mwisho, lazima matokeo halali yatangazwe. Mimi nimetoka Rukwa jana. Juzi nilikuwa na mkutano mahali panaitwa Ntalamila, Kasi Kusini. Wamefanya uchaguzi wa kijiji tarehe 30 Novemba mwaka jana. Mgombea wa Chadema ameshinda kura 966, wa CCM kura 634. Mpaka hapa tulipo matokeo hayajatangazwa. Matokeo hayajatangazwa. Na matokeo hayajatangazwa kwa sababu wanamtangazaje mshindi wa Chadema? Kwa mimi nimekwenda wakaniambia bado mwenyekiti wetu hajatangazwa, nikaambia basi ngoja mimi nimtangaze. Fikiria. Sasa huko hawakumtangaza kwa sababu kila wakijaribu wananchi wanawatokea na marungu na fimbo na nini, wanakimbia. Lakini uchaguzi wa aina gani unaoruhusu mambo kama hayo? Ni mfumo wa aina gani unaoruhusu mambo ya kishenzi kama hayo? Kama wapiga kura wameamua huyu awe mwenyekiti wetu, huyu awe diwani wetu, huyu awe mbunge wetu, huyu awe rais wetu, wewe msimamizi wa kituo au wa uchaguzi wenyewe, hiyo inakupaje wewe shida? Tunataka mfumo wetu useme ni matokeo halali tu ndio yatakayotangazwa. Tusiwe tena na kutangaza matokeo kwa mtutu wa bunduki. Na la mwisho, tunataka mauaji ya watu wetu wakati wa uchaguzi yakome. Mauaji ya watu wetu kwenye uchaguzi yakome. Tuache kutoana kafara ili watu fulani fulani wapate madaraka. Uchaguzi uwe ni namna ya watu kuchagua viongozi wao. Hayo ni mambo mangapi? Sita nimeyasema. Hayo ndio mabadiliko tunayoyapigania. Mambo ni mengi, lakini hayo sita ni ya msingi. Yakipatikana hayo, tutaenda kwenye uchaguzi. Yasipopatikana hayo, kitanuka. Kitanuka. Na nyie wananchi wa Mlowo, nawaomba msije mkaruhusu uchaguzi wa kihuni tena. Na kikinuka, najua kutakuwa na shida sana. Itakuwa ngumu. Tusije tukasema ni rahisi. Haitakuwa rahisi. Lakini kwani nchi huwa ni rahisi kuikomboa? Huwa ni rahisi? Njia ya ukombozi huwa imepambwa kwa marumaru? Njia ya ukombozi ni miiba na mawe na shida na machozi. Lakini tukiwa na dhamira tutakomboa nchi yetu.
Tutakuwa na chaguzi bora zaidi, nchi yetu itapata viongozi inaowastahili, na sisi wananchi tutapata nafuu kwenye maisha yetu. Tusipofanya hivyo, hali zetu zitakuwa mbaya zaidi, na nyie mnajua, na nyie mnafahamu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mlowo, naomba nimalize, na naomba nimalize kwa haya yafuatayo. Sisi wananchi, sisi tunaoumia tuko wengi sana, tuko wengi ajabu. Hebu angalieni tu mlivyo, hebu angalieni tu hii nyomi hii. Hawa ambao wanatukandamiza, wanatusumbua, hivi wako wangapi? Hivi huwa wako wangapi? Hao wanatushindaje? Wanatushinda kwa sababu tumegawanyika. Namaliza sasa hivi afande, wala usijali. Tuko wengi, tutumie wingi wetu. Wingi wetu ndio nguvu yetu, sio pesa. Ni nini? Ni wingi wetu. Na pili na la mwisho, tusigombane na maaskari bila, tumeshamaliza, au sio? La pili, hii kazi hii inahitaji kila mmoja wetu aweke baraka zake. Ndio maana ya ile tone tone. Weka tone lako, weka 100 yako, weka 500 yako, weka 1000 yako. Zikiwa nyingi zinatengeneza mvua, na mvua italeta neema, takomboa nchi yetu. Kwa ndugu zangu, ya kwangu ni hayo, ya kwangu ni hayo. Afande, nimemaliza bwana, tusigombane. Ya kwangu ni hayo ndugu zangu. Mimi nawatakieni kila la heri katika mapambano yajayo.
Asante, asante. Mkutano wetu umeahirishwa rasmi, lakini kinachofuata ni zawadi kwa vijana. Naomba nishuke. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu ni kijana ambaye anaitwa Tundu. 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 Kabidhi. Shika mbuzi, shika mbuzi, shika mbuzi. Shikeni mbuzi, shikeni mbuzi huyo. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, huyu anaitwa Tundu, ndiye aliyezaliwa siku iliyopigwa risasi. Huyu anaitwa Antipas Lissu. Hao ni vijana wako na wao wanasema wako tayari kwa ajili ya mapambano na watakusapoti kwa namna yoyote, na kama kuna ndoto itatimia wataitimiza wao. Asante sana mwenyekiti wa chama taifa. Tundu. Tundu. Tunashukuru sana mwenyekiti. Baba mchungaji, kama